Pambana kwenye shida na raha na kila kitu. Wewe umefanikiwa, umepata wazungu, yeye unamwona ni
Mimi sijawahi kuwa na Lukamba kwenye shida na raha, wala hajawahi kuwa na mimi kwenye shida na raha.
Jamani, okay. All in all, tuko New York, Marekani, na Cecy kwa sasa hivi niseme wazi, moja kati ya mabinti ambao wanaweza kuiwakilisha vyema nchi yetu kupitia mambo ya modeling, fashion na vitu vingine kama hivyo ni yeye, kama akijipanga vizuri, kichwa kikatulia vizuri, kwa sababu yuko kwenye nchi ambayo akifanya vyema, ukifanya vyema inakuwa ni rahisi kuweza kusema yes, kutoboa yani.
It's not easy. Kusaidia model. Unajua models, toka nimekuja huku models wengi wananitumia DMs like, "Sister, help me, Cecy nisaidie na mimi," lakini sasa mimi bado sijasimama pale ambapo naweza nikamgusa mtu mwingine.
Jamani, Cecy mwenyewe bado haja, yani yuko kwenye mapambano, unaenda kuomba msaada ndani ya mapambano jamani.
Mapambo makubwa. Kwa hiyo nikisimama I will help some other models, ila kuna kitu ambacho mimi natamani pia kuona kwenye nchi yangu kinakuwa supported kama wenzetu ambao kwenye industry ya music ilivyo. Nimeona kuna tuzo zinafanyika Tanzania, tuzo sijui tarehe 10 na ngapi, ila sijaona kipengele cha top model of the year, unaelewa eh?
Yeah.
Sijajua kwa nini modeling haipewi kipaumbele Tanzania, lakini modeling ni kitu ambacho pia kinawakilisha nchi.
Sikuna Misi Tanzania, Misi Temeke, Misi nini, umodo unaingia umo umo.
Umisi na modeling ni vitu viwili tofauti, bro. Umisi ni urembo, umodo ni kama mdoli ambaye anavaa anavaa nguo kwa kuziuza. Ni kama modo ni kama mdoli, kama ile madoli ambayo anasimamisha pale mtu anavalishwa nguo, unaelewa?
Ya, nakuelewa.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Umisi ndio maana kuna mashindano na umisi ni kitu ambacho unashindania ndani ya mwaka.
Ni urembo.
Umodo ni lifetime thing. Do you understand? Kwa hiyo natamani sana kuona Tanzania pia sio mashindano, kwenye tuzo ambazo zinatolewa kama tuzo za Kitanzania.
Kuna mashindano ya mamodo, kuna maonyesho. Sasa tuzo zitafanyika bila kuwa na vitu ambavyo vina relate kwa
Models wapo wengi Tanzania. Unajua kuna models karibia 1000 models Tanzania. Kuna Fashion Week Tanzania.
modo wengine sio modo nawe, na wale modo wengine sio modo nawe. Mtu jamani, ifikie hatua wewe kama sio modo ukae kushoto. Lakini all in all nakuelewa unachokizungumza.
Yeah.
Kuwe na kitu ambacho kinawa motivate models.
Models. Exactly. Kwa sababu mimi nikifanya kitu, where are you from? I'm from Tanzania. Nisha present my country pale, unaelewa?
That's true, that's true.
Na mimi katika fashion show zote ambazo nimefanya hakuna model from Tanzania. Kwa hiyo sometimes yani waandaaji wa tuzo pia waangalie na soko la modeling. Unaelewa eh? Kwa sababu sisi models kama Diamond anavyokuja Marekani kuwakilisha nchi, ndivyo sisi pia tunavyokuja hapa kuwakilisha nchi. Period.
Okay. Nadhani imeeleweka hiyo, na mimi naungana mkono na Cecy kwamba kuwe na vitu ambavyo vinawamotivate mamodo kwa ajili ya kuhakikisha tunapeleka mbali career yetu.
Career yetu inaenda exactly.
So it's very nice. All in all, kama una machache ambayo nataka kuambia Watanzania, mimi nime vitu ambavyo tumepita navyo. Cha kwanza nimeona namna ambavyo una grow up, so tunasema thank you. Umeweza kutembea kwenye jukwaa kubwa la New York Fashion Week.
Fashion Week.
That is very nice. Una bwana au mpenzi mpya mzungu, hiyo ni nayo, hiyo ni hatua, maana ulikuwa umeshazoea Waswahili hao wangekumaliza kwa kweli. Wangekutoa roho, lakini umepata mzungu ambaye kidogo anaweza kuweza kukusaidia kuendesha maisha yako hapa ili usichanganyikiwe zaidi na kuanza kufanya vitu vya hovyo.
Kwa kweli.
Nadhani unaelewa. That is very nice. Lakini kingine nimechokiona ni namna ambavyo umepiga hatua sasa kwenye kufuatilia sasa kupata uraia wa Marekani. Na hiyo nao ni hatua kubwa sana ambayo utaweza kufanya kazi nje ya umodo. Unaweza ukafanya kazi zingine pia ambazo sio za umodo.
Yeah.
Unaweza ukawa kwenye mahoteli, unaweza ukawa kwenye nini, so oh,
Kwenye mahoteli hapana. Naweza kufanya acting, naweza kuajiriwa kwenye store kubwa kama the Gucci, Louis Vuitton.
hadi huyu ndoto zake naye, una mandoto wewe, yatakuja kukupasukia kwenye hicho kichwa.
Hawezi kwa sababu nina work on that, like nafanyia kazi, kwa hawezi kupasuka.
Bane,
Mahoteli, kazi za mahoteli bro. Mbona unachukuliaje bro?
kazi wewe, fanya reception vipi?
Mi kazi na siwezi, excuse me, no, that's not for me.
Si hoteli kubwa, unafanya hoteli 7 star.
No. Siwezi kufanya kazi.
Okay. So that is very nice. Naitwa Baba P, nikiwa hapa New York, Marekani, na nimekutana na Cecy na tumepiga story mbili tatu. Najua kuna vingine tulikuwa tumesahau, lakini nimejaribu kugusa.